Sana. Je, mtoto wa zinaa ataingia peponi? Tuko jamani, nini kuingia peponi si kwa uhalali wala kwa uharamu. Kuingia peponi si kwa uhalali na kuingia motoni si kwa uharamu. Kuingia peponi, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Mwenyezi Mungu atuambia ingiani peponi kwa matendo. Mwanaharamu amefanya lipi baya? Lipi baya alofanya yeye kama yeye? Mmoja niambie tu baya yake. Naomba mmoja tu anambie, jamanini, ule mwanaharamu, yani ule mtoto aliozaliwa nje ya ndoa, kosa gani alolikosea kama yeye? Kwa nini watu waishi na dhiki? Wewe waishi kwa raha, mstarehe, kifua mbele. Wewe hujamkosea Mungu. Mimi sijampeka mamangu, nenda kafanye. Mimi sina kosa lolote. Kwa hiyo hakuna jambo la weza, wala hakuna itikadi kwamba mwanaharamu oh mwanaharamu Kuna watu si wanaharamu, wana asili na usuli, lakini afadhali wanaharamu. Kwa hiyo ule kuzaliwa nje ya ndoa hakufungamani na kutoingia peponi wala kuingia motoni. Amali na wewe kuwa mwana halali mno. Jamani, nini? Nabii Allah Nuh ni mtume si mtume? Yawezekana kwamba ule mwanawe alimzaa nje ya ndoa? Ana mwanawe ataingia motoni, alimzaa nje ya ndoa? Maana kama alimzaa nje ya ndoa hangekuwa mwanawe. Ikiwa mtumi mwanawe ataingia motoni, hamina wewe. Kwa hiyo masala si kuwa umezaliwa na nani, masala si kuwa una nasaba kiasi gani, masala ni kuwa una matendo aina gani. Hili ni swala tumelifahamu vizuri hapo, tumelifahamu vizuri. Swala la pili liloulizwa, huyu mtu mwanamume amelala na mwanamke, mwanamume amelala na mwanamke. Mwajua maana mwanamume? Kuna mume na nani? Mwanamume ni yule ambaye hajaoa, mume ni alo. Mwanamume amelala na mwanamke, mwanamke ni yule ambaye hajaolewa, wakatia mimba. Alipomtia mimba, unajua mimi sijapata damu, nchelewa. Basi napima kipima kitu subo. Sasa afadhali unioe, mimi sitoi. Memuoa, amefanya nini? Lakini ile ndoa imetahirisha ile mimba? Haijatahirisha wala haiwezi, kwa sababu mimba imetangulia nini? Ndoa. Ule kijana azaliwe, babake nani? Babake nani? Babake nani? Fanya adabu, unaambia mimi ulokwenda kutunga mimba mbebe. Yule baba, yule mume alimuoa ule mke baada ya kuwa ameshamtunga nini? Kwa hiyo ule kijana akizaliwa babake nani? Hana. Tukisha kunena kijana hana baba, maana hana ami, hana shangazi. Yule kijana tukimwambia huna baba, tushakubali kwamba na yeye haiwezekani kuwa ana nani? Ami, haiwezekani kuwa yeye ana nani? Shangazi. Sawa? Sasa yule kijana wa kike, mimi kwangu mimi ni maharimu? Naam. Kwa sababu, kwa nini nikawa mimi ni maharimu? Kwa sababu nimemuoa nani? Mamake. Kwa hiyo kwangu mimi atakuwa ni maharimu kwa sababu nimemuoa, na yeye akiniita baba ni baba wa kambu. Ataniita mimi baba kwamba mimi baba wa kambu, lakini sasa babangu mimi, babangu jamani, ni muko mimi sifai kumuoa binti kwa sababu ni mtoto wa mke wangu, ni mtoto au kwa lugha ya sasa ni mwana wa kambu. Je, babangu atafaa kumuoa? Je, ndugu yangu? Ndugu yangu sasa ule pale Atafaa kumuoa. Mtoto wangu nilozaa kwa wanawake wengine atafaa, hata kama ule msichana na mimi copy paste, au kwa lugha nyingine copy right, si ndio? Hakuna copy left. Tuko yani, ule msichana yuwafanana na mimi sawa sawa, na mimi huku na mtoto wa kiume mmezaa kwa mke mwingine yuwafanana na mimi sawa sawa, nafaa kuwaozesha. Kwa hiyo huyu hakuna katika familia yangu yoyote ambao ni maharimu yake ila mimi peke yangu. Tamani tufahamuni. Hapa ndipo Mtume swalla sallam akasema analana mwenye kuingiza kitu ambacho hakimo, kwa sababu huyu msichana atakwenda kuwapa ndugu zangu mikono, ami shikamo, ni ami yake ule, aende akawape watoto wangu mikono, wahagiane, bro, vipi bro, ni waambatishane kifua na kifua, kwa kuhisi kama huyu ni ndugu yao, na huyu si ndugu yao, hawahusu be wala te. Tuko hapa na haya yako. Sasa utapata na familia nyingine yani wale masista zangu ambao wao wajua kwamba pengine waijua ile story kwamba huyu alitungwa mimba kisha ndo akaolewa na mwanaharamu kwa kufanana. We Mungu ni Mungu bwana. Yani weza kuwa uzazi jana tisia, hakuna hata mmoja alofanana na wewe, lakini mwanaharamu hapiti patupu. Utamuona hata Waswahili wanamsema, wakikuona ukimwambia mwanao utafikiri wa haramu namna anafanana na wewe, manake wa haramu kwa kufa. Kama Mungu ataka kuleta fedheha, unasema leo utakwenda kushinda kwa shangazi zako. Hana mashangazi, hana maami, hana mashangazi.
Lakini uongeze yule mwanamume hakumuoa yule mama,
Haiwa. Sasa umemdunga mimba, yaani ule mume amelala na ule mwanamke akamtia mimba. Alipomtia mimba, hasira ule mwanamke, kwa nini wewe umenitia mimi mimba? Hataki tena maneno na mimi. Tukawa ndoo zita. Na mwanamke mwenyewe akanena imeingia sitoi. Akamzaa ule kijana.
hawakuoana.
Amemzaa ule kijana, akizaliwa ni kibinti. Wewe wajua kwamba ule amezaa binti. Wewe wajua kwamba ule amezaa ni binti. Kwa bahati binti imekuwa kawa binti mix ya damu yako na damu ya umpendaye. Umetokea kijana jana. Je, wafaa kwenda kumuoa? Bila shaka. Damu yako si damu yako, si damu yako. Kivipi? Hukumuoa mamake wewe, elilala na yeye. Haimaanishi ukilala na mwanamke umesha muoa. Yule binti wewe chagua, wataka kumuoa mama oa, hutaki mama mwambie mimi taki wazee, taka kukuenana, oa huyu binti. Kisharia, kisharia, kisharia wewe wafaa kumuoa huyu nani? Hata kama afanana na wewe. Leo kulikuwa kuna kadhia fulani nimeelezewa, mtu alikipendana na mwanamke. Sikizeni vizuri, mtu alikipendana na nani? Mwanamke. Wamependana, kwa bahati hawakuwahi kuoana. Huyu kisha akaolewa na mtu mwingine, huyu mwanamume akaenda kaoa kwingine. Ule mwanamke akampekea ule mwanamume na zawadi, mabruku. Yule mwanamke akakaa akaja akapendana na mtoto wa sistake huyu alikuwa akipendana, akamwambia nataka unioe. Yani mtoto, yani wewe wapendana na mwanamke, mtoto wa sistako atake kumuoa ule alikuwa wewe umependana na yeye na umetembea na yeye, amwambie tena, bwana usimuoe huyo, mimi nimelala na yeye. Wacha kuwa umelala na yeye, hata kama ulizaa, kwa nini umuate? Wewe ukiwa hutaki mke wako aolewe na wengine, usimuate. Usimuoe yule mmemuoa mimi. Mimi sifai kumuoa wakati ule wewe umemuoa, lakini ukimwata Oa. Sasa yeye amelala naye tu, amwambia ukimuoa huyo usinite tena mimi mjomba, sikuiti, siutaki, lakini mimi ni na ndo sina mke ila hoyo. Ukimuoa hoyo hatusizikane, wewe utazikwa kaburi lako, wewe ukizikwa kikoani, mimi nitakwenda Sarigoi. Yahi, huyu huharamisha mambo, huku nkuharamisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya nini? Lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardhata nafsika. Maana si mardhata, nga Mtume aliharamisha asali kwa kutaka kumridhisha mkewe. Wewe umharamishia mtu kumuoa mtu ambaye afaa kumuoa, tena kwa vigezo mtakata nasaba, utakata wewe, si mimi. Wewe ulipendana na yeye, mbona usimuoe? Ulilala na yeye ukaenda ukamuoa mwingine. Mimi hata mimi nimsitiri. Licha kuwa wewe ni mjombangu, hata kama mimi najua babangu, mfano yani natoa mfano, mtu ajua babake haswa ametembea na mwanamke fulani, baba ametembea, sio amemuoa, baba ametembea na nani? Na mwanamke fulani, lakini hakumuoa. Nenda kamuoe. Umempenda? Mwate, takuwa ameonda kwa baba, lakini amekula kwa nani? Kwa mwana. Sharia hii ni sharia. Masala ya mila na desturi yako wewe, sharia haikuitunga. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. La ilaha illa Allah alazim alhalim. Ya rabbul arshil azim.